Profesa Ibrahim Lipumba amezungumza na waandishi wa habari hii leo na kueleza ajenda na maadhimio walioafikiana pamoja na Baraza Kuu la chama hicho, ikiwa ni pamoja na kumtaka Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuimarisha utawala unaozingatia sheria na kulinda haki za binadamu.
Baraza Kuu limeujadili na kuuafiki ushauri wa wazi kwa Rais Samia Suluhu Hassan uliotolewa na mwenyekiti wa taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba tarehe 1 Aprili 2021. Ushauri huu uliwekwa wazi kwa umma kupitia mkutano na waandishi wa habari Aprili mosi mwaka huu, na uligusa mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na kutoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuimarisha utawala unaozingatia sheria na kulinda haki za binadamu. Baraza limeungana na mwenyekiti wa chama kumuomba rais ajiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim kwa kujenga demokrasia, kuongoza serikali yenye utawala bora, kuheshimu haki za binadamu na kukuza uchumi shirikishi unaotokomeza umaskini.
Pia ameongezea kwa kusema kuwa Baraza Kuu linamtaka Rais Samia kudumisha na kuimarisha demokrasia nchini.
Limemtaka Rais Samia kuimarisha demokrasia nchini ikiwa ni pamoja na kusimamia kupatikana kwa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi kupitia rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Miongoni mwa mambo muhimu kwenye katiba hiyo mpya ni tume ya huru ya uchaguzi. Mambo mengine muhimu kama yanavyopatikana kwenye waraka huo wa mwenyekiti unaoendelea kusambazwa kwa umma na kwa Watanzania. Waraka huu umezingatia sera za CUF za haki sawa na furaha kwa wote na ilani ya uchaguzi ya chama chetu ya mwaka 2020.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi Rubango Ikongo, Mlimani TV.